864. Unaweza kusema na daktari moja kwa moja hapa studioni ukamwelekezea maswali yako kuhusiana na chanjo kwa watoto, manake ni muhimu sana kwa mtoto wako kupata chanjo hii ili kuweza kudhibiti magonjwa ya siku za usoni. Nirejeshe kwako Makena. Najua wakati tunazungumzia kuhifadhi chanjo hizi, storage ya vaccines, kuna baadhi ya maeneo labda huenda ikawa umefanya kazi hapa jijini Nairobi, lakini unaufahamu kuhusiana na maeneo kwa mfano kama vile Kilifi, Kwale, kwa sababu ya ule muda wa kusafiri na pia joto jingi ambalo linashuhudiwa katika maeneo kama haya, hata Wajir, Garissa. Kwa hivyo chanjo katika sehemu hizi zinahifadhiwa vipi ili kuhakikisha kwamba zina retain ile efficacy yake wakati ambapo inapeanwa kwa mtoto?
So tunakuanga na zile box zinaitwa vaccine carrier. Kwa hiyo vaccine carrier tunakuanga tumeweka ice packs. Usually kuna ice packs and then kuna kuanga na ile temperature record, ile ya kurecord temperature, because the normal inafaa kuwa +2 to +8. So hata ukienda nazo maybe kama umeenda Kilifi huko mashinani, usually kuna hiyo ya temperature yenye inaonyeshana the vaccine, how are they, kama ziko within the normal temperature, the vaccine carrier, si ndio? Yeah, the vaccine carrier. And usually from there, because they usually ni kama zinakwanga zimebebwa mingi, so in case of kuna kwanga na several ice pack, in case usikie like hii vaccine carrier, the ice pack yenyewe imekuwa joto, you can change because usually you are allowed kubeba as many ice pack as possible to keep the vaccine cold. Na pia kuna hiyo the record temperature yenye inaonyeshana the normal temperature of the vaccines. Yes.
Je, pamewahi kutokea kisa ambapo labda kwa sababu ya distance, umbali wa sehemu ambapo mtu anaenda kuadminister hiyo chanjo na pia hali ya hewa, hiyo joto limekuwa ni jingi sana, labda ile vaccine inafika ikiwa iko katika hali mbovu, pamewahi tokea? Na iwapo pamewahi tokea, ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa?
Kumewahi tokea one instant wakati by the time niliona tu kwa someone was another nurse was explaining to me, walienda wakapata the place was too warm and then the temperatures were kind of ruined. So in that instance you don't give those vaccines, upeane hizo vaccines because already the kama hizo +2 to +8 ikienda below +2, that means the vaccines ziko already distorted, na ikienda above +8 inamaanisha pia hizo vaccine in terms of efficacy haitakuwa weza. So what you do, you just discard hizo vaccines and then you give zile zenye ziko within the normal temperature. Usipeane hizo zenye zishaharibika, usipeane hizo.
Kwa hivyo hizo zinawekwa kando, Inabidi tena unachukua chanjo nyingine.
Unaweka kando. Yes.
Daktari, una nyongeza kuhusiana na hilo?
Yeah, no one will give an expired vaccine or a spoiled vaccine.
Spoiled, Yeah.
So if the temperature, even the normal vaccines, when you go to the hospital, it has to reach those things. And there's a way every day they check the vaccines to see that they have stayed within those limitations. So if you go somewhere for